Ifahamu nyota ya ng'ombe kwa undani zaidi na tabia zake. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Alama yao ni ng'ombe. Asili ya nyota hii ni udongo. Sayari inayotawala ni Venus, sayari ya uzuri, raha, mapenzi na samani. Rangi zinazowakilisha ni kijani kibichi, waridi, rangi ya udongo. Nambari ya bahati ni 2 na 6. Nembo yao ni ng'ombe, ishara ya nguvu, utulivu, uthabiti na uvumilivu. Tuitazame tabia kuu ya ng'ombe: wenye subira na utulivu, wastahimilivu, hawakati tamaa kirahisi, wapenzi wa raha, wanapenda uzuri, chakula kizuri, harufu nzuri, mazingira tulivu. Ni watu wa vitendo, hawapendi ndoto zisizo na mwelekeo, waaminifu na wakweli, wastarehe lakini wana bidii, hawakimbii kazi lakini wanapenda pia maisha ya burudani. Wagumu kubadilika, wakishajenga mazoea si rahisi kuyavunja. Wenye wivu, umiliki kupita kiasi, hasa kwenye mapenzi. Wanaweza kuwa wavivu ikiwa hawajachochewa. Wajivunia mali au vitu walivyonavyo. Wanakasirika polepole, lakini wakikasirika hasira yao hudumu. Tuangazie katika mapenzi na mahusiano kwa ng'ombe. Wanapenda upendo wa kweli, wa kudumu na unaohakikisha usalama. Hawapendi michezo ya kihisia, wanahitaji uthibitisho na uaminifu. Ni wapole, wanaojali, lakini wanaweza kuwa wamiliki sana. Mapenzi yao ni ya kimatendo, huwajali wapenzi wao kwa vitendo, chakula, zawadi na utulivu. Nyota zinazopatana sana na ng'ombe: nyota ya mashuke na mbuzi, wenye asili ya udongo, wanaelewana kwa urahisi. Samaki na kaa, wenye hisia za upendo na huruma. Changamoto na nyota ya simba, mtu wa majivuno sana. Ndoo, asiye na mipaka, yuko huru mno. Nge, mwenye hisia kali sana, wanavutana lakini pia hugongana. Tutazame kazi na malengo ya ng'ombe. Ng'ombe hupenda kazi zinazoleta usalama wa kifedha na msimamo wa maisha. Ni wavumilivu, wanaweza kuvumilia miaka mingi kujenga maisha bora. Hupenda kazi zenye mazingira mazuri, ofisi yenye utulivu, kazi isiyochosha kihisia. Kazi zinazowafaa ni mabenki, fedha ama uhasibu, ujenzi wa mali, ardhi ama kilimo, mapambo ya ndani, mitindo na sanaa, muziki, uimbaji, uchoraji kutokana na ushawishi wa Venus. Ualimu, ushauri, wanapenda kusaidia watu kiutulivu. Tutazame fedha na mali kwa nyota hii ya ng'ombe. Ng'ombe huwaza pesa kama njia ya amani na usalama. Ni watu wa bajeti na mipango ya muda mrefu. Wanapenda kuwekeza kwenye vitu vya samani, ardhi, nyumba, mapambo ya kweli. Wanaweza kuwa wachoyo au wakihifadhi sana kwa kuhofia kupoteza usalama wao. Ushauri kuhusu jambo hili: jifunze kuwa na usawa kati ya kuokoa na kufurahia. Usikose furaha kwa kupenda kujihifadhi kupita kiasi. Tutazame familia na marafiki wa ng'ombe. Kwa familia, ng'ombe ni nguzo ya utulivu na usaidizi. Hawapendi ugomvi wa nyumbani, wanapenda nyumba tulivu yenye vyakula vizuri na mazungumzo ya amani. Ni marafiki wa kweli, wapolepole kukaribisha watu, lakini wakishawaamini huwa wa milele. Huonyesha mapenzi yao kwa matendo kuliko maneno. Tutazame kiroho na maisha ya ndani. Ng'ombe hupata nguvu kiroho kupitia maumbile, mazingira ya asili na utulivu wa moyo. Hawapendi mbwembwe, wanapenda ibada tulivu, maombi ya kimya kimya au kutafakari katika bustani au mlima. Kiroho chao kinalenga kupata uzito wa kweli wa maisha, wanapenda maana halisi, si maigizo. Ushauri kuhusu jambo hili: wafunge mioyo yao kwa mabadiliko ya kiroho, wasiogope kukua hata kama inawatoa kwenye eneo lao la starehe. Tutazame afya ya ng'ombe. Sehemu dhaifu za mwili ni shingo, koo, meno na masikio. Huasiliwa na mafua ya mara kwa mara, kikohozi sugu, matatizo ya koo na kuvimba kwa tezi. Wanaweza kupata uzito mwingi kwa sababu wanapenda kula vizuri na kupumzika. Ushauri kuhusu jambo hili: wafanye mazoezi ya kawaida, kupunguza vyakula vyenye sukari, mafuta na kujifunza kuruhusu miili yao kusonga. Changamoto kubwa kwa wenye nyota hii ya ng'ombe: kukubali mabadiliko, Ng'ombe huogopa mambo mapya. Kujifunza kuruhusu, hawapendi kuachilia vitu au watu hata kama vikiwa haviwasaidii tena. Wivu katika mahusiano, wanahitaji kujifunza kuamini. Wakati mwingine hutanguliza mali au raha kuliko mahitaji yao ya kiroho au kihisia. Tutazame mafanikio na kilele cha maisha cha ng'ombe. Wakiwa wametulia, wanadhibiti matumizi na kuvumilia. Ng'ombe huwa na maajabu na mafanikio ya polepole lakini imara. Wao ni watu wa kujenga utajiri wa muda mrefu, si wa haraka haraka. Katika maisha ya ndoa na familia, wao ni nguzo ya upendo na usalama. Mafanikio yao hujengwa juu ya misingi ya kweli, juhudi, bidii na uvumilivu. Ng'ombe ni kama mti mkubwa wenye mizizi ya kina, hautikiswi kirahisi, una kivuli kizuri na huvutia kwa uzuri wake wa asili. Ni watu wa msingi, waaminifu na wanaojenga maisha kwa hatua thabiti. Wakijifunza kupokea mabadiliko na kuachilia mambo yasiyo na faida, huweza kuwa watu waliobarikiwa zaidi katika maisha. Hiyo ndiyo nyota ya ng'ombe, umeifahamu kwa undani zaidi na tabia zake. Usikose kusubscribe, kulike na kukomenti na kushare video hii ili wenzako wapate. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.